Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.
Nasema sio halali.
Asante.
Na leo taarifa imetoka kwamba mkataba ule una mapungufu.
Ndio.
Hawajasema sio halali. Je, hayo mapungufu at what extent hatujui, si ndio? Upande wa pili baada ya huyu kuonekana kwamba kesi yake imeshinda, je, huyu aliyeshtakiwa anapewa adhabu gani? Au kwa nini mapungufu yasiwekwe wazi? Na kwa sababu ilikuwa ni issue ya kufoji ujanja ujanja.
Kufoji ujanja ujanja.
Kwa nini? Kwa nini naishia hapo?
Kwa hiyo Shafi utakayoweka wazi ijulikane kama ni forgery au tu mkataba haukufuata utaratibu.
Ijulikane. Na kama kuna mtu ambaye alisababisha hiyo forgery awajibishwe ili kuweza kucontrol vitendo visiweze kujirudia tena.
Hiyo forgery au ujanja ujanja
Usijirudie.
Lakini ukitaka kumaliza tu hivi kirahisi rahisi, si ndio?
Fair play.
kisiasa siasa.
Fair play lazima yataendelea kujirudia. Lazima waeleze ili tatizo lilipotokea ifahamike, ili next time wasirudie hilo tatizo.
Okay, hiyo ni sawa kweli unachosema, lazima tuende hatua ya ziada zaidi.
Na kingine, kwa mfano, unajua mara nyingi tu huwa tuna discuss hapa afu tutaishia kuoga mitusi. Umeelewa? Sio issue kwa sababu sisi ni sehemu ya kazi yetu, si ndio?
Kutoa taarifa ndo maisha yetu.
Ni kutoa taarifa, tushazoea.
Tushaizoea hiyo milugha.
Kwa hiyo hiyo milugha hiyo mitusi hiyo ni sehemu ya maisha yetu, si ndio?
Kwanza usipoto, kuna mtu nakumbuka Yasini Abdalla Ustadhi anasema akikaa wiki moja hivi asipolaumiwa asipotukana anajihisi anaumwa, ana mapungufu.
Hajatukana. Kama naumwa.
Kwa hiyo ili watu wachagizwe na kazi zao, hiyo mineno ndio inatakiwa, si ndio maana yake au?
Umeelewa? Kwa hiyo mimi concern yangu ni kwamba kwenye klabu ya Yanga kumetokea matukio mawili ya issue ya mikataba, si ndio? Issue ya Morison na issue ya Papi Shishimbi.
Ambayo ilishatangazwa kabisa cleared na mtu rasmi wa Yanga.
Ilishatangazwa kabisa clear na si watu, si ndio? Alafu inakuja kutokea ndivyo sivyo. Unanipata vizuri?
Kwa hiyo konda kusema.
Nakupata. Inatupa picha gani na taswira gani? Ni aina gani ya viongozi ambao hii klabu inao?
Mimi nilichokiona hapa, waliohusika kuwathibitishia wanachama wa Yanga kwamba wachezaji wako cleared, wameshamalizana nao, ni waongo, wanawaongopea wanachama na mashabiki wao. Kwa hiyo Yanga wenyewe wajipime, au mashabiki wawapime viongozi wao waliokuwa wanatoa taarifa za uongo dhidi yao.
Na kama hizi zimedhihirika ni za uongo na mengine walioambiwa wataamini vipi?
Watayaamini vipi? Ya La Liga kwa mfano, La Liga hawakuonekana pale, walikuwa upande mmoja. Kama haya ni ya uongo, ya La Liga yataaminikaje? Yanga wajipime.
Au yameishia wapi?
E bana, tunaye hapa Shija Richard aliyewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ndani ya klabu ya Yanga, akabwaga katikati ya meli haijafika ukingoni kutokana na mambo ya hapa na pale ndani ya uongozi.
Na
Shija Richard yupo hapa naye anazungumza kuhusiana na hiki kilichojiri hii leo.
yupo.
Kwanza kabisa mimi ningeomba katika kipindi hiki tuwe na utulivu ili kuangalia namna gani tunaweza tukalishughulikia hili swala tukiwa sober. Lakini pia hebu tujaribu kuangalia nguvu ambayo inajaribu kutumika ili kumhalalisha Bernard Morison aende kwenda kuchezea Simba. Ndio kinachofanyika hapo ukiangalia kwa umakini. Kumweka huru manake ni kuwafanya Simba waweze kumsajili sasa hivi. Nguvu ambayo inatumika mimi naiona ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa maelezo ambayo yametolewa na mwenyekiti wa kamati Bwana Mwanjala, Bwana Elias Mwanjala, maana yake ni kwamba kulikuwa na mkataba kati ya Yanga na Morison. Sio kama ilivyokuwa inazungumzwa awali kwamba Yanga wamefoji mkataba ili ionekane kama vile walimsainisha mkataba, kumbe hakuwa na mkataba. Kulikuwa na mkataba kati ya Yanga na Morison, na kitendo cha kuwa na mkataba maana yake ni kwamba kulikuwa na majadiliano kati ya Yanga na Morison, majadiliano ambayo Morison aliweka terms zake na Yanga ilijaribu kuziangalia terms zake, na pengine yalifanyika mazungumzo mpaka wakafikiana makubaliano, na makubaliano yenyewe ni kumpa zile dola 25,000 ambazo kwa sababu kamati imesema kwamba Morison inabidi airudishie Yanga, maana yake ni kwamba mchezaji alishapewa hizo dola 25,000. Sababu zilizotolewa na kamati eti kwamba saini zilikuwa mkataba umesainiwa kwa saini tofauti, yani kuna signature Ni ya tarehe 17 na signature nyingine inaonyesha ni ya tarehe 20, ni sababu nyepesi sana, wala haziwezi kutosha kubatilisha mkataba ambao upo. Lakini pia kitendo cha mkataba kuchanika katika peji ya mwisho, labda sehemu ndogo ya peji kuchanika, bado na yenyewe ni sababu ndogo sana, haiwezi kubatilisha mkataba ambao umeshakuwepo. Kwa maana gani? Mikataba inahifadhiwa na kibinadamu. Unaweza ukakuta mkataba umeloa maji, unaweza ukakuta mkataba labda lakini haimaanishi kwamba ule mkataba unakuwa batili. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye swala la tarehe, mimi ninaweza nikamwandikia mchezaji kwa bwana, huu ndio mkataba tunataka uusaini na sisi tumesaini hapa, usome alafu uweze kuusaini. Mchezaji akasema bwana, mimi siwezi kuusaini sasa na siwezi kusoma muda huu, naomba nikausome na mwanasheria wangu, akishanishauri nitakuja kuusaini. Na kama kwa mfano anaondoka nao ule mkataba anausoma, alafu kesho yake anaridhika, akirudi kesho yake hauwezi kusema kwamba eti yule aliyesaini mwanzo wa print mkataba mpya wa saini. Hata kama yule wa kwanza alishausaini ile tarehe ya mwanzo, bado huyu mchezaji anaweza kausaini kwa tarehe ya leo na kukawa na tarehe tofauti, na haimaanishi kwamba ule mkataba ni batili. Ninachokiona hapa ni kwamba kuna nguvu kubwa sana inatumika kuweza kumhalalisha Morison aweze kucheza Simba. Kwa hiyo wanayanga wawe watulivu. Tunaweza tukaulalamikia uongozi wetu bure, lakini ukweli ni kwamba uongozi wetu ulitekeleza majukumu yake kwa sababu tulikuwa tunamhitaji Morison, na ukweli ni kwamba TFF wanajaribu kutetea maslahi ya Simba katika hili. TFF wanatetea maslahi ya Simba. Kama isingelikuwa hivyo, au labda niseme kama sakata hili lingelikuwa kati ya Yanga na Coastal Union, au kama sakata hili lingekuwa kati ya Yanga na Mtibwa Sugar au na timu nyingine yoyote na Mungo au Gwambina, inawezekana Morison asingewekwa huru, angeachwa kuchezea Yanga. Lakini kwa sababu sakata hili ni la Morison na Yanga, na kwa sababu mwenye interest ni nani? Mwenye interest ni Simba, mwenye interest na Morison ni Simba. Ndio maana wenzetu wameamua hivyo. Anyway, Mungu yupo. Mimi nawashauri viongozi wa Yanga wachukue hatua zaidi. Yes, wanatakiwa wachukue hatua zaidi, kwa sababu tukiendekeza mambo ya namna hii mpira wetu utazidi kurudi nyuma. Asante sana.
Naam, huyo ni Shija Richard, mmoja wa viongozi wa Yanga ambao aliteuliwa kwenye kamati ya utendaji, lakini katikati aliamua kujiuzulu kutokana na hali ya sintofahamu iliyokuwa ndani ya uongozi wa klabu hiyo.
Umeenda wapi?
Washishimbi
Make Shishimbi yupo Yanga.
na alitangazwa na mkataba.
Na
Shimbi ameachwa jamani. Shishimbi ameachwa.
Kwa hiyo ule mkataba waliuchana.
mkataba wa miaka miwili ule waliuchana.
Haijulikani, lakini Shishimbi ameachwa. Yanga sio nani?
Kwa nini kaachwa? Kwa nini kaachwa?
Amewacha labda hawana sababu ya kuendelea naye.
Ila mimi nimemuelewa sana Shija, lakini nafikiri aliwahi sana kujiuzulu Yanga, alitakiwa aendelee kubaki kwa ajili ya kusaidia uongozi wa Yanga.
Kabisa katika hilo. Unasikia Edgar?
Kwa namna alivyozungumza, ni mtu ambaye makini, alistahili kuendelea kuwemo kwenye uongozi wa Yanga. Amewahi kujiuzulu mapema sana. Nafikiri uamuzi wake uliwahi mapema, amewahi sana kuondoka ndani ya uongozi.
Ana nafasi labda baada ya awamu hii anaweza kagombea awamu ijayo. Ulikuwa unasemaje Daudi?
Nilikuwa nataka kuambia kwamba wakati wanasaini mikataba, sababu kuna mkataba ambao ulikuwa bado una exist.
Ndio.
Kwa mfano kama wa Morison huo waliosaini wa mwezi 6 wa mwanzoni. Huu akaja kausaini katikati wakati bado upo naishi. Kwa hiyo ilikuwa maana yake ilikuwa ni extension ya huu utakapomalizika uendelee, si ndio? Kwa maelezo ya wataalamu ambao tumewasikia wakiwa wanazungumza juu ya hili jambo, sio? Wana ile extension sina vipengele vya makubaliano. Umeelewa? Kwa mfano labda wakati hii tuna saini ndani ya siku 10 unitekelezee hiki, tunakubaliana, si ndio?
Ndio.
Siku 10 zinaisha hujatekeleza hilo jambo, mimi nakuwa na nafasi ya kuachana nao au niendelee nao au
Inaweza ikatumika busara pia.
busara upande wa pili.
Sija kutekelezea kwa sababu labda kuna 1 2 3.
Maelewano.
Sawa, nikajikomiti kwa namna nyingine kwamba nitakufanyia hivyo katika muda huu. Kwa hiyo ina maana ni maelewano baina yangu mimi ambaye nimejikomiti kukutekelezea na wewe ambaye una claim madai yako.
Kwa mfano mimi nimeona kuna nani moja ameandika Morison kwenye moja ya social media zake akisema kwamba hiyo taarifa ilitoka kwenye press ya kwamba Yanga inamdai dola 25,000 azirudishe, anasema yadaiwi, na ameattach conversation yake na meneja wa benki ambayo anaiagiza benki kiasi cha pesa kilichoingia kwenye akaunti yake Hiyo dola 25,000 kirejeshwe, yeye hana taarifa nacho na akijui
Kwenye nani yake yote.
Kwenye nani yake ile, kwamba ile hela isharudi siku nyingi, sio kwamba ile hela nayo alishaikataa, iliingia kwenye akaunti yake haijui.
Kwa hiyo isharudi.
Tofauti na mwenyekiti Mwanjala pia nimemsikia mzigo urudishwe.
Anasema mzigo urudishwe.
Yeye
Kwa hiyo kama ameclaim hivyo
anasema mimi sidaiwi. Kuna hela iliingia kwenye,
Lakini kwa sababu hela zilifanyika transaction, ndio mnasema muogope Mungu na teknolojia.
na teknolojia. Yes.
So tarudi kwenye teknolojia, mzigo uliingia, umerudi ulikotoka, umefanyaje? Nafikiri hakuna shida. Vitu kama hivyo vitakaa sawa.
Hivi Luambano, viongozi wa Yanga wanazungumza lugha moja?
Ngoja nijaribu kuperuzi katika vitabu vyangu vile wakati nasomea Cuba, nitakuja kupa majibu.
Unajua kwa nini nakwambia hivi?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.